Simon Moses Mollel, wewe unafahamu kama MC Moses. Kwenye karatasi ya kupiga kura imeandikwa jina la Moses Simon Mollel. Unajua wahubiri hawa wa maendeleo, demokrasia, haki sawa kwa wote wamehubiri mengi. Ukishakuwa unaelewa kwa nini unahitaji kuwatumikia watu, sitaki kutumia muda mwingi. Niseme neno la kufaa kwa mkutano huu. Ninakwenda kuwa diwani. Ninakwenda kuwa diwani wa Watanzania wana Muriet wote bila kujali itikadi zao za kisiasa, za kidini. Nakwenda kuwa diwani kwa kura zenu. Ninakwenda kuwa diwani ambaye nitaheshimu sana, nitaheshimu mawazo ya makundi yote katika kata yangu. Ninakwenda kuwa diwani wa matajiri na maskini, wa wasomi na wasiosoma, wa watu wa rika na nyanja na sekta mbalimbali. Nakwenda kuwa diwani wao. Ninakwenda kuwa diwani msikivu, nakwenda kuwa diwani mnyenyekevu, nakwenda kuwa diwani mchapakazi. Ninakwenda kuwa diwani mzalendo, ninakwenda kuwa diwani mwenye utu na heshima kwa wananchi walionipa dhamana na heshima ya kuwa diwani wao. Neno moja jioni ya leo, kwa unyenyekevu mkubwa, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na vijana wa kike, ninaombeni kura zenu zote za ndio, zote za ndio, zote za ndio. Tarehe 26 ya mwezi wa 11 2017 tunakwenda kumwaibisha shetani peupe. Na asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie jioni ya baraka. Asante.
Mungu akubariki sana bro. Mungu akubariki sana. Hautakuwa diwani tu, na utakuwa pia mtumishi mkubwa ndani ya chama hiki. Nguvu zako zimeonekana dhahiri sana.